Ni kweli ni kitongoji kimoja ambako kiko ndani ya kijiji cha Itumba. Sasa kilio chetu ni kwamba kama wakazi wa Chafonya, kilio chetu ni kuhusu ukarabati wa shule yetu hii. Kama unavyoona kwa macho yako, wananchi wa Chafonya tulikuwa natamani kwamba iongezeke kiwango cha kwenda juu zaidi, lakini kulingana na nguvu yetu, kwa sababu tuko wachache, tunaomba kwa kufika kwako wewe inaweza kawa ni nafuu ya wananchi wa Chafonya.
Naitwa Wile Mchenjege Mwampashi. Mimi ndio mwenyekiti wa kitongoji hiki. Mimi kufuatana kwamba mheshimiwa jinsi ulivyofika kama nilivyotoa utangulizi, hii shule ina changamoto nyingi. Kama unavyoiona, pamoja na kwamba wameshaizungumzia hii shule toka nimeshaingia ilikuwa ya vumbi. Na kushukuru kwanza ombi nilivyotuma kupitia kwa mheshimiwa mwenyekiti wa kata na katibu wa kata, tulituma maombi kupitia kwenye viti hivi tulivyokalia, aiza na deski. Na kushukuru kwa hilo, ulitukabidhi na wananchi walishukuru kwa pamoja, na hivyo tunaendelea kushukuru. Hata hivyo bado tunaendelea kulia hali kwamba hii shule ina hadhi mbaya, bado haijachapiwa, bado haijamaliziwa. Hivyo tunaendelea kujenga ile choo matundu 8. Tumejikazania, hiki kitongoji kinajitahidi, ni kitongoji kimoja ambacho kinajenga kinafanya maendeleo, ni kitongoji kimoja.
Basi niombe kwa yale machache ambayo mheshimiwa wetu mbunge anayo ndani ya shule hii, basi nimkaribishe aongee mawili matatu. Karibu sana.
Sana kwa jinsi ambavyo wananchi wa Chafonya mmejitoa kuibeba hii shule kama ya kwenu kabisa, kwa kujenga madarasa, kwa kujenga ofisi na kuendelea kuchangia pale inapohitajika. Kwa kweli nawapongeza sana na nataka niwatie moyo kuwa ni kazi ngumu, lakini mmeifanya kwa ajili ya manufaa ya watoto wetu. Lakini na mimi kama mbunge tayari nimeshaona hali halisi na nimeshasikia nyinyi. Kama hivi nilivyosema, kuna huu mchango wa umeme kusudi shule iwe na umeme, lakini vile vile na fedha ya mafundi wa kumalizia vyoo nitaitoa, mtapata hivyo vitabu, lakini nitaenda sasa kufuatilia swala zima la ukarabati wa hii shule ili tupate fedha kama ambavyo Ilulu, Izuba na Igumila walikuwa wamepata hizo fedha. Basi haidhuru na nyinyi mkipata, itasaidia sana kuweka mazingira mazuri zaidi ya shule na watoto wakae katika mazingira ambayo yanaridhisha, na walimu pia wafundishe katika mazingira ambayo hata wao wenyewe wanaona raha kufanya kazi yao. Na kuhusiana na hizi nyumba za walimu na mambo mengine pia nafikiri ndio itakuwa katika package hiyo hiyo moja tutakayoenda kuiombea fedha ili kuhakikisha kuwa shule ya Kaguru na yenyewe inakamilika kama shule nyingine zote ambazo ziko wilayani kwetu. Kwa hiyo baada ya kusema haya, asante.
Bunge tunakushukuru hata kwa hayo yote ambayo umetuahidia juu ya mafundi na umaliziaji wa ulipiaji wa umeme. Endapo hilo litafanyika, nina imani utakuwa umetunusuru katika yale ambayo tulikuwa tunawaza sijui tufanye nini.
Sawa.
Nina imani fundi ukimpa kazi heshima yake ni kumlipa.
Sawa sawa.
Unaposhindwa kumlipa inabadilika tena inakuwa kama ni kero.
Inakuwa ugomvi.
Kwa hiyo tuseme tunashukuru, karibu tena. Na tunashukuru pia hata kwa misaada mingine ambayo ilishatangulia kabla ya wewe kufika.
Asante. Sawa, nashukuru.
Tunaitambua na tunaendelea kuitunza kama vile ulivyoiona, na tutajitahidi zaidi ili hata wakati mwingine utakapotupa kingine kiendelee kufanya kazi kwa manufaa ya taifa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa, nashukuru sana.
Kwa hiyo katika hili, kwa niaba ya kamati ninashukuru, na vile vile nishukuru uongozi wa chama na serikali pia kwa kutambua hili hata ukuleta kwenye shule yetu hii.
Sawa, nashukuru.
Kwa hiyo ninasema asante.